Ambapo Ewan Widor kutoka Austria ndiye bingwa wa mashindano ya gofu ya Limuru Open kwa chipukizi yaliyokamilika siku ya Jumatano katika uwanja wa gofu wa Limuru, kaunti ya Kiambu. Widor mwenye umri wa miaka 16 aliandikisha rekodi mpya kwenye raundi ya tatu ya michuano hiyo. Alikabidhiwa taji lake na rais wa shirikisho la gofu nchini Philip Ochola. Wakati huo huo, Kanana Muthomi mwenye umri wa miaka 14 na anayechezea klabu ya gofu ya Windsor alitawazwa bingwa upande wa wasichana. Alipokea tuzo lake kutoka kwa rais wa chama cha gofu cha chipukizi James Odigo katika kitengo cha umri wa miaka 19 hadi miaka 21. Mariam Mwakitawa wa klabu ya gofu ya Sigona aliibuka na ushindi. Cherono Kipkorir wa klabu ya Royal na Hetanash Shah kutoka klabu ya Sigona walishamiri katika kitengo cha umri wa miaka 17 hadi 18. Kwenye kitengo cha umri wa miaka 14 hadi 15, Brianna Ngeshu wa klabu ya Muthaiga na Mwathi Gicheru wa Royal waliibuka na ushindi. Britney Nyanchera kutoka Windsor aling'ara katika kitengo cha chini ya umri wa miaka 13.
Means a lot to me. Second ever win, so it's really a big plus for me. And not only just winning it, just hanging around and playing around with my friends just made this win so special, so yeah.
To the winners, congratulations to those who did win. We wish you all the best as you look forward to the new assignments that you have.
This week went really well for me. Played some solid golf, just on day one and day two, just couldn't just make putts or chip them close, but happy to have done that today.
I encourage you to focus on the events that contribute to the order of merit. The order of merit is key.
We are looking to bring newer talent. So do you know what that means for us players? Very soon we'll be pushing you to get better and to make space for those who are getting from the